Naitwa ndugu Richard Raphael Masele, katibu wa siasa, uenezi na mafunzo wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Shinyanga. Ndugu waandishi wa habari, leo hii tumeitana hapa katika ofisi hii ya mwenezi wa mkoa kwa lengo la kupashana habari juu ya ujio wa mgombea mwenza wa nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndugu Daktari Balozi Emmanuel John Nchimbi, ambaye anatarajiwa kuwasili katika mkoa wetu wa Shinyanga siku ya kesho tarehe 3 mwezi wa 9 mwaka 2025, ambako ziara hii tutaanza kumpokea katika wilaya ya Kishapu katika uwanja wa Shireku uliopo Munze, katika mji mdogo wa Munze pale Kishapu, kata ya Kishapu, ambako atasalimiana na wananchi na kuwahutubia katika viwanja hivyo vya Shireku kuanzia saa 3 asubuhi. Hivyo niwaombe wananchi wa Kishapu, kwa maana ya jimbo la Kishapu na wilaya nzima ya Kishapu kwa pamoja, waweze kujitokeza kwa wingi kwenda kumlaki na kusikiliza sera safi za mgombea mwenza wa nafasi ya urais ndugu yetu Daktari Balozi Emmanuel John Nchimbi katika viwanja hivyo vya Shireku, ambako atakuwa ameambatana na viongozi mbalimbali wa kitaifa, lakini pia kimkoa na wilaya, na burudani za kutosha. Lakini bila kusahau, atakapotoka katika wilaya ya Kishapu, mgombea wetu tunamtegemea kumpokea katika manispaa ya Shinyanga, ambako atakuwepo mapokezi makubwa ya kumlaki ambayo yataanza pale Kalogo kwa shangwe, ndelemo, vifijo na mayowe, na baadaye atawasili katika viwanja vya Kasco vilivyopo Ngokolo Mitumbani, ambako anatarajiwa kufanya mkutano mkubwa wa kihistoria ambao haujapata kutokea katika mkoa wetu huu wa Shinyanga, ambako hapa atazungumza na maelfu ya wananchi wa mkoa wa Shinyanga wakiwa wamejumlika katika makundi mbalimbali, wajasiriamali, wamachinga, sungusungu, bodaboda, mama lishe, watu wa baiskeli, kina mama, vijana, wazee. Yani nikisema makundi namaanisha makundi yote, huwezi kuyataja yote ukayamaliza hapa, viongozi wa dini na kadhalika wataenda kuhudhuria pale. Kwa hiyo niwaombe wakazi wa Shinyanga wote kwa pamoja tuhudhurie kwenda kuzisikiliza sera safi juu ya kampeni ya kwenda kuongelea mambo makubwa ambayo atayafanya Daktari Samia Suluhu Hassan akishirikiana naye mgombea mwenza wa nafasi ya makamu wa rais Dr. Balozi Emmanuel John Nchimbi. Kwa hiyo wananchi wa Shinyanga kuanzia saa 6 pale mjitokeze, lakini katika ule mkutano utapambwa na burudani mbalimbali za wasanii wetu wanaotoka ndani ya manispaa ya Shinyanga, mkoa mzima wa Shinyanga kwa ujumla, lakini pia wasanii wakubwa wa kitaifa. Sitawataja kwa majina, mje muwashuhudie pale. Unajua kila jambo ujumbe na burudani, au sio? Na wananchi wanapenda pia burudani. Kwa hiyo watapata burudani, lakini pia wataivishwa kwa kupata ujumbe wa mambo makubwa yanayobebwa kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi yatakayoenda kutekelezwa, yatasemwa na Daktari Emmanuel John Nchimbi. Na ratiba baada ya mkutano huo, balozi atabaki kuwepo katika mkoa wetu wa Shinyanga, na kesho yake tarehe 4, kwa maana ya kesho kutwa, Balozi Emmanuel Nchimbi ataanza msafara wake kuelekea wilaya ya Kahama, na ataanza ziara katika kata ya Isaka, Isaka pale center, atasimama kwa kuwasalimu wananchi na atawahutubia pale. Na unajua Isaka iko jimbo la Msalala. Kwa hiyo wananchi wa Isaka na wananchi wa jimbo zima la Msalala wanaotoka maeneo kata jirani jirani, mnakaribishwa kusikiliza sera safi za Daktari Balozi Emmanuel John Nchimbi. Atasema mambo mazuri yanayotarajiwa kufanywa yeye pamoja na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Baada ya saa 3 hiyo, tunataraji saa 4 atawasili katika viwanja vya Kagongwa. Kagongwa pale pale center, ambako pia atapata fursa ya kuwasalimu wananchi wa kata ya Kagongwa.
Hivyo ni waombe wananchi wa kata ya Kagongwa kuanzia majira ya saa 4 kamili asubuhi hiyo kesho kutwa ya tarehe 4 tujitokeze pale kwenda kumlaki na kusikiliza sera safi za Daktari Balozi Emmanuel John Nchimbi. Lakini akishamaliza hapo, tunamtaraji sasa saa 6 mchana atawasili katika viwanja vya Kahama mjini ambako tunaita uwanja wa parking ya malori ambayo inapatikana Kahama mjini karibu na uwanja wa Taifa, ule uwanja wa mpira wa Kahama unaitwa uwanja wa Taifa au uwanja wa halmashauri. Pale kuna eneo la stendi kwa pembeni yake, lakini pia kuna eneo la parking ya malori, parking ya malori ya majengo Kahama. Kwa hiyo niwaombe wananchi wote wa Kahama pamoja na vitongoji vyake na kwa jimbo yote matatu ya Kahama bila kubagua jinsia, udini wala ulangi, makundi yote niwaalike tuende kujitokeza kwa wingi na bila hata kujali itikadi ya vyama vyao. Wewe unatoka chama chochote unakaribishwa uende ukasikilize sera safi za Chama cha Mapinduzi katika mkutano ambao utahutubiwa na mgombea mwenza wa nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi, Daktari Balozi Emmanuel John Nchimbi. Pale ndio atakaponguruma akiwa pamoja na viongozi mbalimbali wa kitaifa, lakini pia viongozi wa kimkoa, wilaya watakuwa pale. Kwa hiyo niwaombe sana bila kujali umbali, msogee wananchi, msikize sera safi na mambo makubwa yatakayoenda kufanyika. Unajua mama yetu mpendwa Samia Suluhu Hassan akishirikiana na mgombea mwenza, ni mambo mengi makubwa wataenda kuyanadi ambayo yako ndani ya ilani. Lakini burudani napo zitakuwepo za kutosha, burudani ambazo za wasanii mbalimbali kutoka Kahama, mkoa wa Shinyanga kwa ujumla, na wasanii wa kitaifa wakubwa watakuwepo pale. Na wakaribisha sana. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Uzinduzi ndio utaanza rasmi hiyo tarehe 3. Kwa hiyo Balozi Emmanuel Nchimbi ndio hapo anaenda kuzindua kampeni zetu katika mkoa wa Shinyanga. Hatutazindua tena. Kwa hiyo ndio moja ya kuonesha tuna test mitambo na kuliwasha gari, wala sio kutesti tu, na gari ndio litawaka jumla hapo. Na baadaye tunategemea tutampokea pia Mheshimiwa Rais, naye atafika. Mtapewa ratiba huko baadaye, lakini kwa sasa tunaanza na mvua hizi ni za mawe wala sio za lashalasha. Hili ni gari kubwa. Kwa mgombea mwenza Daktari Emmanuel Nchimbi pia atatumia fursa hiyo kuwanadi wagombea wetu wa ubunge wa majimbo yote ya mkoa wa Shinyanga watakuwepo. Kwa hiyo atapata fursa ya kuwanadi na kuwanyanyua na kuwasemea, lakini bila kuwasahau wagombea wa udiwani. Unajua tuna katika mkoa wetu wa Shinyanga tunayo majimbo 7 ya kiuchaguzi, lakini pia tunao madiwani 130. 130. Kwa hiyo pia atapata fursa hiyo ya kuwanadi na kuwaombea kura ili waweze kuchaguliwa, waweze kusukuma gurudumu la kutuletea maendeleo.